Tea farmers in Embu have welcomed the move by CS for Interior Dr. Fred Matiang'i recent directive to have all previous tea directors ejected out of office as the reforms take shape, with farmers noting they are witnessing some changes. The farmers have also appealed for proper audit and prosecution of those directors found guilty for the misappropriation of funds. Moige William has more details.
Well, thank you. And the management of the plant that you see behind me, which is tea, the push and pull is still on with the recent directive from the Cabinet Secretary for Interior, that is Dr. Fred Matiang'i, giving a directive of 2 weeks to see to it that the new directors who were elected in the just recently concluded elections, they take over the offices in the tea factories that they are supposed to manage. And also CS, that is for Agriculture, Peter Munya, insisting that the new reforms and such moves are to see that this particular sector see the better fruits out of it, that is to the farmers' payment. But for now, allow me to engage a few farmers on their say on the just given directives by CS Matiang'i. What is their take and their say on this? Ma'am, kidogo nizungumze tu na wewe ukiendelea tu na kazi yako. Juzi tu mlichaguana. Je, kwenyu hii ilikuwa sawa?
Ilikuwa sawa kwa hii watu wa mpya. Sababu wakati hiyo ingine malipo ilikuwa chini, tulikuwa tunalipwa na 16, that time ni 21, na tuna hope mbona siwe na 60 70.
Bado mam, kuna vuta ni kuvute katika uongozi wa majani chai. Wale madirekta wenyu wa mbeleni wanakatalia ofisi. Matiang'i, Daktari Matiang'i akisema kwamba waondoke. Je, nyinyi kama wakulima mnaungana na yeye?
Tunaungana watoke, sababu huko walikuwa hata wanaenda huko Nairobi wanatumia pesa za factory, hatujui inafanya nini. Na wakati mwingine walisema tufune majani chai wakati kuko na holiday. KTDA ikawa kwa koti. Hiyo pesa ilitumika ya nani na si ya hawa?
Nashukuru kwa muda wako. Allow me to engage another farmer here. Mzee wangu, labda tu kama unaweza karibia tu hapa tuzungumze. Tuanze na jina lako. Na je, Bwana Matiang'i amesema kwamba hao waondoke, umepewa wiki 2. Unaungana na maoni yake ama semi zake?
Kwa majina naitwa Kenywa Makara, mimi ni mkulima wa majani chai katika factory ya Kathangariri. Mimi naungana ama sisi tunaungana kabisa na Matiang'i ya kwamba hawa watu waondoke, maana tunasikia hata wanaenda kotini, tunashindwa. Wakati wanaenda kotini wanaenda mandate ya nani? Sisi hatukuwatuma kotini, maana tulienda tukachagua new directors na tukamalizana na hawa. Ya pili, sisi tunafurahia sana ya kwamba mbeleni tulikuwa tunapata pesa ya mwisho wa mwezi shilingi 16, sasa tunapata 21, ingawa bado hatujaridhika, maana tulikuwa tumesema tuwe tunapatiwa 50% ya pesa zenye ziliuzwa na 21% haiwezi kuwa 50%. Pia tulikuwa tunaomba serikali ituwekee angalau ile pesa tutakuwa tukipata ya minimum kwa bonus, tujue kama ni shilingi 80 ama ni shilingi 70, ndio mtu aweze kujipanga. Ndio pesa ikiwa kidogo, maana hao ndio wanachukua tax zetu, wao wanatu top up. Wakati ikiwa nyingi watajua venye watakuwa wakifanya.
Labda kuna zile sheria mpya, new reforms, the tea bill, na pia kuna hawa viongozi wapya ambao mlichagua. Vitu hivi viwili, mmeona mabadiliko kufikia sasa katika sekta hii ya majani chai?
Tangu waingie, tukisema ukweli, ni wakati mdogo sana. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tumeona change sana, ingawa ile change ya kwanza tumeona ni hiyo pesa ya mwisho wa mwezi ambaye imeongezeka kidogo. Yeah.
Je, mnatarajia yepi mengine?
Sisi tunatarajia sasa vile serikali imeanza reforms, kwanza waingie huko kwa KTDA, wafuate hesabu zote, wajue kama kuna pesa zilikuwa zinaibiwa zetu, pia waende wachunguze hizo kesi walikuwa wanaenda kotini, walikuwa wanatumia pesa za nani. Kama ni pesa zetu pia wafuatiliwe, waweze kulipa, waweze kutulipa, maana hakuna mkutano ambao walituita wakatuambia wanaenda kuweka mawakili wa kufanya kesi nao wengine ambao tulichagua.
Nashukuru kwa muda wako. Well, those are just but views of some farmers of tea here in Embu County. It is a story that we are going to keep tabs here in Embu County, considering a major part of Embu, the upper part of Embu, they are tea farmers, and we will bring you comprehensive coverage in our subsequent bulletin. Back to you in studio.
Definitely we'll be keeping tabs on that story to give you the whole story, because here in KTN News is where you get the whole story. Now, on to one that is close to my heart, being a Monday. Unpredictable weather patterns.